Excellency, niruhusu nimuulize Deputy Governor wetu aweze kusimama akuje hapa kwa vile ndio tuweze kumtambua. Haya, asante Deputy Governor, ndio huyu. Unaweza tu salamu peke yake alafu uketi.
Bishop, bishops na clergy. Tafadhali tutulie, tafadhali tutulie.
Haya, tutulie kidogo kwanza, tutulie kidogo tusalimiwe na Deputy Governor.
Asante. Tutulie tafadhali.
Haya, asante, tutulie kidogo tusalimiwe na Deputy Governor. Asante.
Asanteni kwa kutulia. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, waheshimiwa wote and all the protocols observed. Your Excellency, mimi ni naibu gavana wa Kiambu County, lakini pia mimi ni mzaliwa wa hapa Gatundu North. Kwetu nyumbani ni hapa tu karibu, na kwa hivyo nikiwa hapa niko nyumbani. Asante, ningetaka kukushukuru sana Mtukufu Rais kwa kugundua ya kwamba eneo hili la Gatundu North ni eneo muhimu katika nchi yetu ya Kenya. Wakazi wa Gatundu North ni wafanyikazi wa bidii, ni wafugaji kuku na hata ng'ombe, na wanachangia pakubwa sana katika ujenzi wa nchi yetu ya Kenya. Watu wa hapa wanasema wako na jambo moja tu.
Haya,
They only have one agenda, na ni agenda ya development.
asante,
Asanti sana kwa sababu wewe ni transformational leader.
asante, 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 asante Deputy Governor, shukrani.
Thank you.
Thank you.
Haya, rais wetu, tuketi tafadhali. Haya, asante, tunashukuru, tunashukuru, tukae kwanza. Asante rais wetu, siku ya leo tunakukaribisha hapa Kiambu. Nasema Your Excellency, kwa hayo yote ambaye yametajwa hapa siku ya leo, sisi wana Kiambu ndio beneficiaries wa kwanza. Nataka Your Excellency ni kushukuru kwa vile hizo soko zote zimetajwa hapa, hizo soko zimejengwa hapa Kiambu. Na Your Excellency, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kukuja pale kwako kwa ofisi wakati tulichaguliwa, na nikakuja nikakuomba tutengeneze soko za hapa na kaunti ya Kiambu. Saizi Your Excellency, tuko na soko moja moja moja, soko 20 ambazo saizi zinaendelea na kujengwa kwenye municipality zetu zote, kwenye municipality zetu zote, Your Excellency, hakuna hata moja ambaye haina soko ambaye inajengwa na zingine ziko na hata tatu.
Haina na kwa vile sisi kama wana Kiambu, na kwa vile sisi kama
Soko ambaye inajengwa na zingine ziko na hata tatu. Tunajulikana kama wanabiashara. Nataka nikushukuru kwa niaba ya watu wa Kiambu kwa vile hizo soko zikimalizika, watu wetu biashara zao pamoja na wakulima zitaendelea. Ya pili, Your Excellency, hizo barabara zote ambazo pia kubwa zimetajwa, ambaye haswa yenye ulitangaza wakati wa sherekeo yetu kule Nyayo Stadium, hiyo barabara ndiyo moja ambayo itasaidia hii kaunti ya Kiambu, kwa vile sisi wote wanabiashara wa hii area itatufungulia barabara, Your Excellency. Ya pili, wakati huyu Korori alikuwa anaongea, Your Excellency, hizo barabara zote amesema ni kweli ni zetu za hapa zinaendelea. Kuna barabara moja iko hapa nyuma inaitwa kutoka mahali kunaitwa Marige kwenda Kandakomu. Hiyo barabara pia kwa hiyo orodha, Your Excellency, tutakuomba tuiongeze pale. Kwa mambo yetu ambaye ni ya mahospitali, Your Excellency, mahospitali tumeendelea nayo, Your Excellency.
Rafiki yangu Kururia, hapa kwa wodi yetu ya Mang'u tuishafanya public participation ya level 3 hospital ambaye tutaianza within the next 2 months, tutakuwa tumeianza. Your Excellency, kama serikali tumewajibika kwa vile kwa mambo ya pombe, zile pombe ambazo rafiki yetu wa Muratha ameongea juu yake tena, Your Excellency, hizo pombe zinauzwa na wale wanauza pombe ambayo sio halali, lakini sio ambayo wamepewa leseni na kaunti. Na kwa hivyo ile kitu tutafanya ni kuulizana na washirikiana wetu ambaye ni DCCs, County Commissioner, tuhakikisha kwamba na chiefs tumemaliza hiyo mambo ya hiyo pombe. Ya mwisho, Your Excellency, ya mwisho, wacha niseme ya kwamba hapa, Your Excellency, ile kazi ambayo tunashirikiana na wewe, mambo yetu ya CHPs, saa hizi CHPs wetu tuko na 3400 ambao wana benefit kutoka kwako. Your Excellency, Your Excellency, upande wetu ile stipend yenye tunapeana na wewe ndio upeane yetu, tuko current. Your Excellency, for the record, Kiambu County sasa registration ya SHA tuko at 1.6 million. Hivyo ni kusema tunaendelea, Your Excellency. Na kwa hivyo, Your Excellency, ile tu ombi mbili ningeomba hawa CHPs wetu, kwa vile tunashirikiana pamoja na tunaendelea vizuri na wako hapa, zile simu uliwapatia ilizeeka. Your Excellency, wengine wako na Fuliza kwa hiyo kasimu, na zile bidhaa zingine zimepungua, zimeharibika. Wakati unaongea tukumbuke hawa CHPs wetu wanatufanyia kazi nzuri, Your Excellency. Na kwa hivyo nikitamatisha, Your Excellency, nikukaribishe niseme sisi wana Kiambu tulisema mambo ya siasa wakati huu hatutapiga siasa. Wacha tufanyie watu wetu kazi. Tukifanya kazi, siasa inakuja mwaka wa 2027 na tutakuwa tayari, Your Excellency. Saa zingine unajua simba akitulia anaonekana kama ni paka vile walivyosema, Your Excellency, lakini sisi tuko sawa, Your Excellency, na hii kazi tutaendelea naye, Your Excellency. 2027 siasa itajipanga na tutakuwa humo na Kururia. Mimi ndio sitting governor wa kaunti ya Kiambu, mimi ndio governor to be wa Kiambu. Don't be in doubt in your mind. Wana Kiambu hoye! Wana Kiambu hoye! Wangapi wako na Wamatangi hoye?